Tanzania amkeni, msikae kimya hivyo. Tanzania amkeni.
Niwatoe hofu kwamba hakutakuwa na nywinywi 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 wala nywinywi.
Kudance tu hivyo mtu yangu, kudance tu hivyo. Ati mtu anahukumiwa kifo. Treason, Kushtakiwa na treason. Treason ni makosa ingine deadly. Si design. So huyu ni business person pale hivyo Tanzania. Unaona? So juu tu ya kudance hivyo, mi kwanza nilikuwa nasikia story yake BBC wapi wapi, Niffer Niffer. Nikadhani maybe tu ni wale wase wenye wanapinga serikali kama Mange Kimambi hivi hiyo design. Mtu yangu kumbe ni juu ya kudance. Unaona? So juu alidance hiyo uoga ya president wao inamuonyesha kwamba huyu ndiye alifanya watu wakanigeuka. Sijui mbona serikali zinakuaga hivyo. Unaona? Serikali zinakuaga kama nini, watoto wa fulani hivi wadogo wa nursery, reasoning yao design. Unajua watu walizua kwa nini? Watu walizua kwa sababu serikali yako ni mbaya. Unaona, watu wanasema wewe ni dictator. Sasa watu hawakuzua kwa sababu ya mtu kudance. Unaona, juu hata sisi huku hatukupendi. Huku Kenya hatukupendi. Uganda hawakupendi. Sasa kama sisi huku Kenya hatukupendi tayari, Je, watu wenye wako huko? Unaona? So ni hivyo. So Niffer naye Watanzania wangeshikana bana, wabonge kwanza wale wasanii wakubwa wakubwa, kina Diamond, kina Harmonize, hawa wasanii wengine wote haifai waache msanii mwenzao aende. Juu kama alidance, huyu ni msanii. The moment alidance, aliingia kwa entertainment industry. So juu hii ni dance challenge, wale nini ma DJ, wasanii wakubwa naeka hapo quote hapo kwa Diamond hapo. Unaona? Haifai waruhusu mwenzao afanyiwe unyama. Unaona?